Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujili siku hii ya leo ya Oktoba 20 ya mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu. Bwana, baada ya mchezo wa jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba wakiendelea kuwa wanyonge dhidi ya Dar es Salaam Young African, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo huo ulitamatika kwa goli 1-0 dhidi ya wekundu Msimbazi Simba, wakiendelea kunyanyaswa na kuburuzwa na wananchi Dar es Salaam Young African. Katika mchezo huo kumekuwa na sintofahamu kadhaa zimeendelea kushamili na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja akijaribu kutoa hisia zake ama dukuduku aliyoweza kuwa nalo katika nafsi yake. Katika mchezo huo, Pilato wa mchezo huo alikuwa ni Ramadhan Kayoko ambaye ni refali moja kati ya marefa bora kwelikweli hapa nchini Tanzania katika shirikisho la mpira TFF, Tanzania Federation and Football Club. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na huku sintofahamu zikiendelea kuwa nyingi kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake baada ya makosa kadhaa kuweza kutokea katika mchezo huo. Shirikisho la mpira Tanzania TFF limeweza kutoa tamko baada ya mchezo huo Ramadhani Kayoko kuweza kufungiwa kwa miezi 6 kuto kushiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna ile kamati ya marefali baada ya kukaa chini jana hiyo hiyo na kujiridhisha kuangalia clip, baadhi ya clip ambazo makosa hayo yameweza kutokea, na mwisho wa siku kujiridhisha, wameweza kujiridhisha na wakatoa maamuzi hayo. Huu ni mchezo kwa haraka haraka ni mchezo wa takriban ni watatu kuweza Kayoko kufanya makosa ambayo yenye kujirudia, na watu wanajiuliza, watu wanaenda mbali zaidi, imekuwaje Kayoko anafanya maamuzi kama hayo? Jana nilipata bahati ya kuzungumza na moja kati ya wachambuzi bora kwelikweli hapa nchini Tanzania, wachambuzi wa soka la Tanzania, na pia alisema kwamba hana imani na Ramadhani Kayoko kwenda kuzichezesha hizi dabi za Kariakoo, kwa maana kwamba uwezo wa Kayoko kuzichezesha hizi dabi uwezo wake ni wa kawaida mno. Na mchambuzi huyo ameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda ikawa umri na huenda ikawa mihemko aliyokuwa nayo refali huyo ndio sababu kubwa sana kuweza kuharibu kwa mchezo huo. Kwa hiyo makosa ambayo anayoendelea kuyafanya Kayoko, moja kati ya makosa ambayo yanaendelea kumharibia ile status yake ama ile legacy yake ya urefali katika eneo la pichi pale. Kwa hiyo mchambuzi huyo naye pia amekili na kusema kwamba hana imani na Ramadhani Kayoko kuwepo katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Huenda ikawa mihemko yake, huenda ikawa ni changamoto kubwa sana inayoendelea kumkabili kwa Ramadhani Kayoko. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ameweza kukisema. Lakini pia shabiki wa klabu ya Simba nao pia wakiendelea kububujika kwa hasira ambazo walizokuwa nazo, na huku akienda mbali zaidi ya kusema kwamba hawana imani na Kayoko, na wamefika mbali zaidi na kusema kwamba hawatokuwa na imani mechi zao kuwa mbali zaidi na kusema kwamba hawana imani na Ramadhani Kayoko kutokana na makosa ambayo anayoendelea kuweza kuyafanya katika michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia mashabiki wa klabu Simba nao pia wameenda mbali zaidi na kusema kwamba hawana imani na kocha Ramadhani Kayoko kutokana na makosa yake ya kuendelea kujirudia kila siku na kila mara, na huku akisema kwamba mihemko huenda ikawa sababu kubwa mojawapo ya yeye Ramadhani Kayoko kuchezesha vibaya katika dabi hizo. Lakini jana mchezo huo baada ya kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, mambo yameendelea kuwa mengi zaidi, na huku mambo matukio yakiendelea kuwa mengi zaidi na Fahamu nyingine ambayo iliweza kutokea baada ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutamatika hapo siku jana, ambapo Simba akiendelea kuwa boya ama akiendelea kuburuzwa na watani wao Dar es Salaam Young African. Goli la kujifunga Kijili limeweza kumuingiza katika matatani. Mashabiki wa Simba wengi wamesema kwamba Kijili moja kati ya mabeki ambao hawana uwezo kabisa ama uwezo wao hawana wa kuweza kuichezea klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba uwezo wa Kijili hauna sababu ya yeye kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, hali ya kuwa uwezo wake ni wa kawaida mno. Lakini pia bahati nzuri nilipata bahati kuzungumza na mchambuzi, naye amesema kwamba hana imani na Kijili kwa sababu uwezo wake wa kucheza Simba ni uwezo wa kawaida mno, uwezo ambao Kijili alikuwa nao ilipaswa kabisa aende kuzichezea klabu ndogo ndogo ama klabu za aina ya kati. Lakini Kijili baada ya kujifunga katika mchezo huo, baada ya kuweza kupigwa pasi nzuri kwelikweli na Max Nzengeli pia, lakini pia Kijili akaweza kuisindikiza ile katika kamba hiyo ya golikipa ambaye Musa Kamara. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia mchezo ulikuwa na matukio kadha wa kadha, matukio ambayo yameweza kuibua hisia za watu wengi ni lile tukio la Kibu Dennis kuweza kunyimwa penati na kuweza kufanya madhambi. Lakini pia tukio lingine lilikuwa ile la Kibu ndani ya 18, kipa refali Kayoko aliweza kuitoa nje na kuweza kuambia hii ni foul wala haikuwa penati. Lakini mchambuzi mkubwa nchini Tanzania Jemedari Said pia naye pia amethibitisha hilo kwa maana kwamba Simba walistahiki kuweza kupata penati, lakini penati hiyo refali Ramadhani Kayoko hakuweza kuwapa Simba hali ya kuwa ilipaswa wapewe penati kwa maana kwamba alifanyiwa madhambi ndani ya 18. Lakini Jemedari pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba marefa hawa ambao wanaoendelea kuzichezesha hizi dabi hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo ifike pahali bodi ya ligi Tanzania TPLB pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF waweze kuweka mpango mkakati kuelekea kwenye hizi mechi za dabi, waende kuwatafuta marefa ambao nje ya Tanzania waje kuchezesha soka hapa nchini Tanzania. Ukitazama ligi ya pale Egypt ama Misri, wao wana ule utaratibu wa kuelekea katika dabi kati ya Al Ahly dhidi ya Zamalek. Marefa wao huwa hawatoki ndani ya taifa hilo la Misri, wanaenda mbali zaidi kwenda kuwatafuta marefa ambao tofauti na nchi hiyo na mbali kidogo, ambazo nchi za mbali kama vile mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly dhidi ya Zamalek, refa aliweza kutoka katika taifa la South Africa ama Afrika ya Kusini. Na hali ya kuwa inapelekea ni kwa sababu ya kuhitaji refa awe fair kwa timu zote mbili, lakini hawa marefa wa ndani huenda ikawa kuna changamoto mbalimbali ambazo zinazoendelea kuwepo katika marefa hiyo. Lakini mashabiki wa klabu Simba nao pia wameenda mbali zaidi na kusema kwamba huenda ikawa Kayoko ameweza kupokea rushwa na kuweza kuwadidimiza wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo ulichezwa siku jana Oktoba 19 katika dimba la Lupaso Benjamin William Mkapa, dakika 90 za mchezo huo kutamatika Simba bila, na huku wananchi Dar es Salaam Young African wakiweza kuongoza goli 1-0 dhidi ya watani wao. Lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mdhamini Mohamed Dewji pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia rais wa heshima, mjumbe wake sasa baada ya mchezo huo kumalizika, aliweza kuposti kitu kimoja kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram akisema kwamba hana imani na Musa Kamara kwa makosa ambayo aliyoweza kuyafanya, na ameenda mbali zaidi ya kusema kwamba kuna kitu huenda kipo katika nyuma ya pazia na sisi tutaendelea kukichunguza hata huku kiwa Conakry, tutaenda kuchunguza kitu ambacho kinachoendelea kwa sababu ya goli ambalo jana wameweza kufungwa na goli hilo kupelekea katika mchakato wa kutokuwa na Sintofahamu kweli kweli. Lakini pia kipindi Magoli anazungumza hiyo kauli ama ameandika huo ujumbe kwenye kurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba hawana imani na golikipa Musa Kamara kwa goli ambalo aliweza kufungwa. Lakini pia Magoli akamaliza kwa kusema kwamba Kayoko umeweza kuididimiza klabu ya Simba, kwa maana kwamba makosa yote aliyofanyiwa Kibu Dennis Prosper ilipaswa kabisa kwa mikwaju ya penalty katika mchezo huo, lakini kutokana na mapenzi tu ya refali akaweza kuyavunja au kuvunja kudidimiza klabu ya Simba na kuto kuwapelekea kuwapa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Magoli aweza kutoa sintofahamu kweli kweli. Baada ya kauli hiyo ya Magoli kuzungumza hivyo, nikajaribu kupeleleza kwa baadhi ya wachambuzi nchini Tanzania. Wengine wanasema kwamba hakupaswa Magoli kuweza kuzungumza kauli ya aina hiyo, na alipaswa kukaa kimya, na walipaswa kukaa ndani ya management ama uongozi wa klabu ya Simba wakamalizana wenyewe huko ndani kwa ndani. Lakini kitu ambacho alichoweza kukiandika mbele ya public ya watu, hii inaleta sintofahamu kwa uongozi huyo, hadi ya kuwa yeye moja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ya usajili wa klabu ya Simba, na mpaka Musa Kamara Pinpin ameweza kusajiliwa. Moja ya kauli ambayo imetoka kwake, anafaa kuicheza klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku wameweza kuchukua hiyo hatamu ama kuchukua hayo maamuzi ya kwenda kumsajili Musa Kamara. Iweje leo uje mbele ya vyombo vya mitandao ya kijamii ukaandika ujumbe wa aina hiyo? Hapo utakuwa umekosea na hawala hakupaswa kabisa kuweza kuizungumza kauli ya aina hiyo. Lakini pia nilijaribu kupeleleza kwa baadhi ya wachambuzi wengine, wanasema kwamba ni kweli kabisa hakupaswa kuzungumza kauli ya aina hiyo, hali ya kuwa yeye ni kiongozi. Kwa hiyo kauli yake huenda ikawa italeta sintofahamu, italeta mbubujiko ama italeta makando kando kwa baadhi ya viongozi pamoja na wanachama wa klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na tungoje kuona matokeo hayo yameenda kuathiri klabu ya Simba. Na ukumbuke kwamba mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo wa kwanza kabisa Simba walipoanza kusuasua ule mchezo wa Coastal Union wana Mangusho Goso Kaya kutoka pale mkoani Tanga kuweza kutoa sare ya goli 2-2, na mchezo huo ulitamatika kwa aina ya magoli hayo. Na ukiutazama ule mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Coastal Union wa Goso Kaya, na pia Musa Kamara aliweza kufungwa magoli ya kizembe kweli kweli, lakini mashabiki wa Simba walisema kwamba siku zote huenda ikawa hauko sawa katika kazini kwako, kazini kwake siku hiyo hakuwa sawa, na waliweza kuvumilia na kuanza kusema kwamba huenda ikawa ni bahati mbaya kwa kuweza kufanya makosa ya aina hiyo Musa Kamara Pinpin. Lakini kitu ambacho kilichoweza kutokea jana kimeweza kuwa na sitofahamu kweli kweli baada ya kuonekana kwa makosa hayo ambayo yameweza kuyafanya kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona sasa Simba wataianza safari kuelekea kule Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prison, lakini baada ya hapo Simba wataenda kule Pamba, Mwanza, CCM Kirumba, lakini baada ya hapo Simba watarejea mkoani Dar es Salaam kwenda kuwakabili Namungo Southern Killer katika ratiba hiyo ya michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara. Na ukitazama ratiba iko moto kweli kweli. Simba tarehe 22 ataenda kuwakabili Prison, lakini tarehe 25 pia ataenda kuwakabili Pamba, lakini pia tarehe 28 kitu kama hicho wataenda kuwakabili Namungo FC Southern Killer. Kwa hiyo ukijaribu kuitazama ratiba iko moto na ratiba iko mbali kweli kweli, ratiba imebana, lakini kwa sababu bodi ya ligi wao ndio ambao wenye dhamana ya kuweza kupanga ligi kuu, basi wataendelea kuimarisha ligi hiyo na kuwa bora zaidi. Lakini Simba huu ni mchezo wake wa kwanza kuupoteza na huku akiwa na alama 12. Kwa tafsiri yake ni kwamba bado yeye ataenda kuwa kuwepo pale eneo la juu, lakini Yanga nao pia watakuwa wamejisogeza sogeza baada ya kupata ushindi hapo jana. Kwa hiyo Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji mjadala mkubwa kweli kweli katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara.
Lakini jemedari pia ameenda mbali zaidi na kusema kwamba marefa hawa ambao
Lakini kutokana na majeraha ambayo wachezaji wao wa klabu ya Simba wanaoendelea kuzichezesha hizi dabi hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo ifike pahali bodi ya ligi Tanzania TPLB pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF waweze kuweka mpango mkakati kuelekea kwenye hizi mechi za dabi, waende kuwatafuta marefa ambao nje ya Tanzania waje kuchezesha soka hapa nchini Tanzania. Ukitazama ligi ya pale Egypt ama Misri, wao wana ule utaratibu wa kuelekea katika dabi kati ya Al Ahly dhidi ya Zamalek. Marefa wao huwa hawatoki ndani ya taifa hilo la Misri, wanaenda mbali zaidi kwenda kuwatafuta marefa ambao tofauti na nchi hiyo na mbali kidogo, ambazo nchi za mbali kama vile mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly dhidi ya Zamalek, refa aliweza kutoka.